Hodi.
Karibu, ingia, mlango uko wazi. Oo, Chausiku, kumbe ni wewe. Mambo?
Poa, unaendeleaje?
Salama kabisa, karibu ukae.
Asante.
Vipi, kuna usalama kweli? Maana sijategemea kukuona hapa muda huu, tena ukiwa peke yako.
Hamna, nimekumisi tu, kwani siruhusiwi kuja kukutembelea peke yangu?
Unaruhusiwa, lakini lazima mpenzi wako Steve awe na taarifa kuwa unakuja kunitembelea.
Hapana bwana, hakuna hata ulazima wa Steve kujua niko hapa. Kwanza nikiwa kwako najihisi amani kuliko kule kwake.
Chausiku, unanitakia nini mimi shemeji yako?
Nataka uwe na mimi kwa sababu mimi ni mrembo, na binti mrembo kama mimi ni sawa kuwa na mwanaume handsome kama wewe.
Chausiku, kwani kwa Steve unakosa nini hadi unaamua kumwacha na kuja kunitongoza mimi?
Kwa kweli pale ni kama napoteza muda tu. Kwanza Steve hana pesa na sio handsome kama wewe, kwa hiyo hastahili kuwa na mwanamke mrembo kama mimi.
Chausiku, hebu tafadhali usijaribu kunigombanisha na mshikaji wangu. Ni kweli Steve anaweza akawa hana pesa kama mimi, lakini hata mimi pia sina pesa nyingi kama unavyofikiria. Hivyo sitaweza kukupa kila unachohitaji, kwa hiyo naomba uondoke.
Alex, usinifukuze bwana, mwenzio ninakupenda.
Hapana Chausiku, Steve ni mshikaji wangu sana na siko tayari kugombana naye hata kwa bahati mbaya.
Basi nikubalie tu, halafu tufanye siri na kuhakikishia hatajua.
Sawa, nitakufikiria, lakini kwa sasa naomba kwanza uondoke. Halafu uje kesho asubuhi kuchukua jibu lako.
Sawa, nakupenda mpenzi.
Chausiku, mbona umekuja mapema kiasi hiki? Kuna shida gani?
Acha tu Alex, yaani usiku mzima sijapata usingizi kabisa. Huwezi amini muda wote nilikuwa na kuwaza wewe.
Hebu acha utani Chausiku.
Sio utani Alex, yaani nilikuwa natamani pakuche mapema ili nije nikuone angalau mapigo yangu ya moyo yatulie.
Haya bwana. Sasa sikia, mimi nimekukubalia ombi lako, lakini nataka iwe siri kati yetu.
Wow, siamini kama umenikubalia ombi langu Alex.
Alex.
Mungu wangu, si Steve huyu na nilimwaga na kwenda kwa mama, ngoja nijifiche hapa nyuma ya kochi.
Oya, Alex.
Karibu, karibu kaka.
Vipi, mbona bado hujajiandaa mpaka muda huu? Au umesahau kuwa jana tulikubaliana leo nikupitie unipeleke kwa mganga wako?
Da, nilikuwa nimesahau kaka, si unaelewa tena mambo ni mengi.
Jiandae sasa tuondoke. Kwanza ushapata mtu wa kumtoa kafara?
Ndiyo, nimepata.
Ni yule yule demu wako wa mwanzo au umemhurumia umetafuta mwingine?
Kaka, sasa hivi nina mtoto mpya, tena nimempata jana tu. Na huyo ndio nimepanga kumtanguliza mbele ya haki, ili niwe tajiri zaidi.
Acha utani kaka, ni wa hapa hapa mtaani.
Ndiyo, ni wa hapa hapa mtaani, lakini nasikitika kukufahamisha kuwa ni girlfriend wako Chausiku.
Alex, unataka kunitoa kafara?
Chausiku, unafanya nini hapa? Wewe si uliniaga kuwa unaenda kwa mama yako?
Hebu subiri kwanza na wewe. Alex, unamaanisha unachokisema au unatania?
Ndugu yangu Steve, kwanza naomba samahani sana kwa kumkuta girlfriend wako kwangu.
Alex, sikutegemea kama mimi rafiki yako wa damu unaweza kunifanyia hivi.
Subiri kwanza Steve nikuelezee vizuri. Huyu girlfriend wako ana tamaa sana, na mimi nilitaka ushuhudie kwa macho yako jinsi tabia zake zilivyo. Huwezi amini, jana mchana amekuja hapa akaniambia anataka niwe mpenzi wake kwa sababu wewe hauna pesa na sio handsome. Hivyo nikamwambia aondoke halafu aje leo kuchukua majibu. Ndio maana jana usiku nilivyokutana na wewe nilikwambia uje leo asubuhi nikupeleke kwa mganga, kwa sababu mwanamke kama huyu hana faida zaidi ya kutolewa kafara. Na nimeamua kumtoa kafara kwa sababu hata nikimkubalia awe mpenzi wangu, siku akipata mwanaume mwingine mwenye pesa zaidi ataniacha pia. Ndiyo maana nikaona bora tumtoe kafara ili tuwe na pesa nyingi zaidi.
Nadhani hilo ni wazo zuri sana ndugu yangu. Mwanamke mwenye tabia mbaya kiasi hiki hastahili kuishi kabisa. Basi nenda kajiandae tuondoke.
Steve, tafadhali msinifanyie hivyo. Mimi ndio mtoto pekee kwenye familia yetu. Wazazi wangu wananitegemea.
Hata sisi tunakutegemea kupata pesa nyingi.
Malaika, hivi nilikuambia kuwa shemeji yako anasafiri kesho?
Ndiyo madam, uliniambia.
Sasa nataka uende kwenu ukapumzike hadi siku shemeji yako atakaporudi.
Sawa madam, nitaenda, ila kuna kitu nataka unisaidie.
Ni kitu gani hicho?
Naomba uwe unatumia kondom.
Unamaanisha nini kuniambia nitumie kondom?
Madam, nataka utumie kondom kwa sababu mimi na wewe tunashare wanaume na sitaki tuambukizane magonjwa ya zinaa.
Malaika, kumbe unalala na mume wangu. Alex,
Kuna nini mke wangu?
leta ndevu zako huku jikoni haraka.
Hapana madam, sio bosi Alex, ni mlinzi.
Yaani kwenye hii sherehe nataka tupendeze kuliko waliotualika.
Sasa mume wangu, naona unataka tusialikwe tena kwenye sherehe za watu.
Madam,
Vipi Malaika, una shida gani?
naomba unisamehe madam kwa hili jambo ninalotaka kukuambia.
Unataka kumwambia nini? Hebu nenda ndani.
Sasa mbona unamfokea? Si umwache aongee? Ehe, Malaika, hebu niambie una shida gani? Alex, nini kinaendelea hapa?
Nisamee mke wangu, shetani alinipitia nikafanya naye mara moja, ila sikujua kama italeta madhara.
Kwa hiyo Malaika, ulikuwa unataka kuniambia kuwa una mimba ya mume wangu?
Hapana madam, mi nilikuwa nataka kukuambia lile gauni lako la sherehe ulilonipa nikunyooshee limeungua.
Mona, mbona leo umepoa hivyo? Una shida gani?
Alex ananiumiza sana kichwa.
Kwani kafanyaje?
Hajafanya kitu chochote kibaya, ila kutokana na kusalitiwa sana kwenye mahusiano yangu yaliyopita, nahisi hata yeye atanisaliti.
Sasa una mpango gani?
Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, hata sijui nifanyaje.
Mimi nina wazo ambalo linaweza kukusaidia kujua kama boyfriend wako ni msaliti au sio msaliti.
Ni wazo gani hilo?
Nitumie mimi kumtega, nina uhakika kama boyfriend wako ana tabia za usaliti lazima atanasa.
Hilo ni wazo zuri sana. Naomba uanze kulifanyia kazi haraka iwezekanavyo.
Sawa bosi.
We cha usiku, ni nini kinaendelea hapa? Mbona sielewi?
Nimemtega mpenzi wako akanipenda, hivyo tafuta tu mpenzi mwingine, huyu msaliti niachie mimi.
Alex, toka! Sitaki kukuona tena nyumbani kwangu.
Mbona unanifukuza babe? Kwani kuna shida gani?
Unataka kujua sababu inayonifanya nikufukuze?
Ndiyo, nataka kujua sababu, maana mimi sijakukosea chochote.
Kuna rafiki yangu amenitumia ushahidi wa picha unaokuonesha ukinisaliti na mwanamke mwingine.
Huyo rafiki yako ni nani?
We unataka kumjua ili iweje?
Tafadhali Mona, naomba uniambie ni nani aliyekupa hizi taarifa.
Siwezi kumtaja. Kwanza toka nyumbani kwangu kabla sijakuitia polisi.
Sawa, we mfiche tu, ila kuna rafiki yako mmoja alikuwa ananitaka kimapenzi, na nilivyomkataa akaahidi kuwa atafanya kila liwezekanalo anitenganishe na wewe. Naona sasa mipango yake imetimia.
Unamaanisha cha usiku ndo alikuwa anakutaka kimapenzi?
Ndiyo, ni yeye, na kuna wakati aliniambia anatamani hata kukuwekea sumu ufe ili awe na mimi.